Kwa jina naitwa Amos Gabriel Makalla, mkuu wa mkoa wa Mwanza. Ninayo furaha kuwatangazia juu ya ziara ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika mkoa wetu wa Mwanza. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwa na ziara ya siku moja katika mkoa wetu wa Mwanza. Tunatarajia atawasili tarehe 30 saa 2 asubuhi katika uwanja wetu wa ndege wa Mwanza. Na baada ya hapo atakuwa na hafla moja ya kukabidhi zana za uvuvi kwa vikundi vya uvuvi katika kanda yetu ya Ziwa. Na baada ya hapo atakuwa na mkutano wa hadhara katika uwanja wa mpira wa Nyamagana katika jiji la Mwanza. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Mwanza na mikoa ya jirani kujitokeza kwa wingi katika mkutano wa hadhara utakaofanyika katika uwanja wa Nyamagana. Milango ya uwanja itakuwa wazi kuanzia saa 12 asubuhi na tutatumia mageti ya nyuma yatakuwa wazi na watu wote watakaokuwa wanakuja watapitia upande wa stesheni na hatimaye kuingia katika uwanja wetu wa Nyamagana. Nawakaribisha wananchi wote, viongozi na viongozi wa vyama vya siasa vyote, karibuni kuja kumlaki Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye kwa mkoa wetu wa Mwanza amefanya mambo makubwa ya maendeleo katika sekta mbalimbali, elimu, miundombinu, barabara, afya na sekta ya uvuvi. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba wananchi watajitokeza kwa wingi katika uwanja wetu wa Nyamagana. Aidha, viongozi mbalimbali wa chama na serikali katika mikoa hii, viongozi wakubwa wote wamealikwa kuhudhuria kama wawakilishi katika mikoa hiyo ya kanda ya Ziwa. Tutakuwa na wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wajumbe wa halmashauri kuu, wenye viti, wote watakuwepo katika mkutano huu, kwa sababu ugawaji wa zana za uvuvi ni wanufaika wakubwa ni kutoka katika mikoa yetu ya kanda ya Ziwa. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba maandalizi yote yamekwisha kufanyika, ratiba imeshaandaliwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais tutamlaki kwa wananchi wa Ilemela katika uwanja wa ndege, na baada ya hapo taenda katika hafla kuona hizo boti na hatimaye katika uwanja wetu wa Nyamagana. Mheshimiwa Rais baada ya mkutano wa hadhara basi atakuwa amehitimisha ziara ya siku moja katika mkoa wetu